Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana Riggy G. Tafadhali tuketi chini. Asanteni sana watu wa Kirinyaga. Waheshimiwa viongozi wetu, Bwana Deputy President, Madam Governor Mumbi Waiguru, governors wale wengine wote, waheshimiwa wabunge wa bunge la kitaifa, spika wetu wa hapa Kirinyaga, waheshimiwa MCAs, ma PSS mlio hapa, andu a Kirinyaga moriega, Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione. Asanteni sana. Kwanza watu wa Kirinyaga, wacha nichukue nafasi hii nirudie tena, wakati tulikuwa hapa kiwanja hapa ibada ya shukrani Kirinyaga, wacha nirudie tena niseme kwa watu wa Kirinyaga wote, tulikuja tukaomba kura zenu. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu waaminifu, nyinyi ni watu wangwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi na Mungu akatupatia ushindi. Mimi nataka niseme asante sana. Watu wa Kirinyaga, mimi narudia kusema asante sana. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana kwa wale viongozi mmetuchagua sisi wote kutoka MCAs, wabunge wetu, seneta wenu, governor na sisi wote kwa kutupatia nafasi ya uongozi, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tuko na mpango. Leo tumekuja hapa ili tukubaliane na nyinyi na pia muone na muelewe ya kwamba sote tukiungana kweli tuko na mpango. Leo tumekuja hapa kusherehekea kazi iliyofanywa na gavana wenu na executive ya hapa Kirinyaga na county assembly hapa Kirinyaga ya kujenga hii hospitali kati ya mahospitali zile zingine zote zilizojengwa hapa Kirinyaga. To my sister Governor Anne Waiguru, congratulations Governor, pongezi. Hii kazi mmefanya sio kazi rahisi. It takes a woman and a leader with a vision to achieve what you have achieved. Pongezi. Pongezi wale viongozi wote wale walioonyeshwa hapa, walioshirikiana na yeye, County Assembly ya Kirinyaga, congratulations, you have a special place for making sure that you are working with your governor on this very important project. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana kwa sababu mradi kama hii sio rahisi. Mimi najua kwa sababu nimekuja Kirinyaga mara nyingi. Kuna watu wengi ambao hawakusupport hii project, walikuwa wanaipinga kwa sababu kitu chote kizuri mwanzo haionekani, kwa sababu you need a long-term vision to achieve the most important things. Kama Mumbi Anne Waiguru angekuwa mtu wa kuharakishwa na kutetemeshwa, angewachana na hii project. But you stood firm, you were brave, you were courageous, and that is why we have an iconic facility, health facility in Kirinyaga County. Nataka niseme pongezi watu wa Kirinyaga. Mimi nataka niwaambie ya kwamba ile pesa imejenga hii hospitali ni pesa ambazo nyinyi watu wa Kirinyaga na Wakenya wengine mumetusaidia kukusanya kupitia kwa ushuru. Hizo pesa imekuja national government, tukateremsha ikakuja county government, na hawa viongozi wa county wakaipangia kazi. Mimi nawashukuru sana for continuing to be steady taxpayers because it is the only avenue that we can build our country. Nchi yetu hivi ndivyo itakavyojengwa.
Katika hii mpango ya afya niko na maneno matatu nataka niseme. Tumeketi chini na county governments wetu. Tulikuwa Naivasha siku mbili. Leo tukimaliza hii mkutano hapa, iko mkutano ingine tena Naivasha ya county governments na national government. Wanaenda kuketi chini na huyu waziri wangu na watu wa Wizara ya Afya ili kupanga mambo ya afya ya Wakenya. Watu wengi hasa wale wa upinzani wananipigia makelele ati niwachane na mambo ya counties, niwachane na kazi inayofanywa na counties. Mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga, kuna watu wa county na watu wa national government, si Wakenya ni Wakenya? Mimi nataka niwaambie watu wa upinzani, tafadhali tulizeni boli. Mimi nilizungumza na Wakenya na nikawaambia nitapanga sehemu ya afya ya Wakenya. And I committed that I am going to work with the county governments of Kenya on matters health because the constitution demands of us to work together. Katiba ya Kenya inatulazimu tuweze kufanya kazi pamoja. Nataka niwaambie county governments wa taifa letu la Kenya, the national government will support all our county governments to deliver on the primary subject of health in our country. Mimi nataka niwaambie watu wa Kirinyaga hivi. Si muliniona hapa siku ya campaign? Si mulisikia ile maneno tulisema? Si tulilete manifesto mpaka tukawasomea hapa? Si ni kweli? Mimi nataka niwahakikishie ile mambo yote tuliandika kwa manifesto yetu tutayatekeleza. Ile manifesto nyinyi mlitucha kwa sababu tuliwaeleza hiyo manifesto tutatekeleza. Hiyo manifesto haikukuwa ni porojo ya kupita kura, hapana. Haikuwa ni hadithi ya kupigiwa kura, hapana. Sio gazeti ya kufunga nyama, hapana. Ni mpango ya kubadilisha taifa letu la Kenya. And I have every intention working with my team, starting with my deputy and all the other people, to implement that program so that we can transform our nation. Tunaelewana ndugu zangu? Unajua mimi nimechaguliwa na nyinyi mlisimama na mimi wakati mimi nilikuwa nawahitaji. Na mimi nataka niwahakikishie, na mimi nitasimama na nyinyi, iwe juu chini, kulia kushoto, mpaka tufaulu kama Wakenya. Sina namna hiyo. That is what we must do. Changamoto kubwa tulio nayo katika Kenya ni ajira ya vijana wa Kenya. Nyinyi mmepiga makofi hapa na ni mzuri sana, na nataka mrudie. Tuko na mtu anaitwa Teddy Mushiri. Ako wapi Teddy? Huyo jamaa huyo. Nimeambiwa nipange kazi ya huyo mtu. Si ndio? Haya, nimeambiwa tena kuna mwingine anaitwa Wagura. Wagura ako wapi? Hayuko leo lakini ako area. Mpigie kura, mpigie makofi huyo Wagura na huyo Teddy. Si hawa ndio nimeambiwa wawili ndio niwapange. Sasa niulize watu ambao hawana kazi kwa Kirinyaga, hebu simameni nione mtu ambaye hana kazi. Haya, ketini. So hapa tuko na Teddy Mushiri wengi na tuko na Wagura wengi, si namna hiyo? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Kirinyaga, tunaelewana? Hii mpango mnaona tunapanga hii, na nimesema hivi, nimesema mambo matatu. Cha kwanza, na nataka mnipatie amri, nyinyi mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikuje mwisho ikakuwa bankrupt. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Mnataka tuendelee kukopa?
Mumesema tuwachane na kukopa. Wale wanasema tuwachane na kukopa, nione kwa mkono. Sasa hiyo ni amri ya wananchi. Si namna hiyo? Hatuwezi kuendelea na kukopa. Na mimi nataka niwahakikishie, I will not be the president who will take this country into the cliff because of borrowing. Pesa tutatafuta hapa sisi wote. Jambo la pili, mimi nataka niwaulize. Si mnasema tupange ajira ya hawa vijana jameni? Si hawa watoto ni watoto wetu? Si hawa vijana tumewasomesha? Wengine wamemaliza university, wengine wamemaliza college, wengine wamemaliza shule, lakini shida yao sio ya kwamba ati ni watu lazy, sio watu ambao hawataki kazi, ni kazi yenyewe haijapangiwa. Na kazi haiwezi kupatikana ati kwa karata ya pata potea, lazima ipangwe. Ndio nimesema tunapanga kazi milioni 1 kwa housing. Ile kazi ingine tunapanga pale kwa County Aggregation and Industrial Park. Ile kazi ingine tunapanga pale kwa Special Economic Zone. Ile kazi ingine tunapanga pale kwa digital platform, kwa sababu tunaweka pesa vile vile katika kila ward tutakuwa na ICT hub, mahali tutapanga ajira ya hawa vijana kwa njia ya digital platform. Hiyo mpango yote nimepanga hapo kwa budget. Tunaelewana? Na nimesema hiyo budget kwa sababu watu wengi wananiambia sasa, wewe hiyo mambo yote umesema ni mzuri, hii barabara ni mzuri, tujenge, na hii maji weka, na stima ulete, na hawa vijana panga. Lakini sasa niwaulize swali, nitapanga aje? Munieleze nitapanga aje hii kazi? Nimesema hivi kwa sababu watu wengi wananiuliza, it is not our business. Mimi nataka niwaambie wale tuko na bahati, kwanza na mimi, sisi tuko na bahati, tuko na ajira. Mimi ni rais, huyu ni deputy president, ule ni waziri, ule ni MCA, mwingine ni mwalimu, mwingine ni daktari, mwingine ni surveyor, mwingine ni nini. Sisi ni watu milioni 3 peke yake kwa Kenya. Wakenya wale wengine karibu milioni 20 hawana kazi. Na sio ya kwamba ati ni wajinga, ni sisi ndio tuko na bahati, si ndio? Na sio kwamba hawawezi, ni sisi ndio tuko na bahati, si ni kweli? So sisi ambao tuko na bahati ya kupata kazi, ikianza na mimi mpaka wewe ambaye uko chini pale chief na mwingine, tukiambiwa tutoe 3% ama 1.5% ili hawa watoto wetu wapate kazi, wewe unasema hiyo inanihusu na nini? Surely. Mimi nataka niwaeleze vile inawahusu na vile inanihusu. Hawa wananchi hawa wote wakienda kununua bidhaa wanalipa ushuru. Hiyo ushuru ndio inalipa mshahara yetu. Sasa my friends, wewe ambaye uko na kazi unalipwa na ushuru ya hawa wananchi. Wewe unakuwa mjeuri, unasema hutaki kutoa ati ndio hawa pia watoto wao wapate kazi. Sio, ni maneno ambayo sijui unahitaji maombi ama namna gani jameni? I am asking those of us, and I am doing so respectfully, we must know that those of us who are employed today, we are paid by the taxes of those who are not employed. And it is our responsibility to make sacrifices so that we can create opportunity for those who do not have opportunity like us. Sijui kama tunaelewana jameni. Si namna hiyo? Sasa nataka niulize kwanza sisi ambao tumechaguliwa. Sasa wewe mheshimiwa, hawa wananchi walipiga foleni ukapata kazi, si ndio? Ukapata cheo, unaitwa mheshimiwa, mshahara yako iko sawa sawa namna hiyo. Sasa saa hii tumesema wacha tutoe kitu ili wale watu ambao walituchagua ndio tukue na hizi kazi, hata na wao watoto wao wapate kazi. Tunaanza Kiswahili. Hapana, hapana, haikaangi namna hiyo. Ama namna gani watu wa Kirinyaga, si ndio?
Kama mtu amekusaidia ukapata kazi, si umsaidie pia mtoto wake apate kazi jameni? Mnasema tulipe hii ushuru ama tusilipe? Si tulipe, ndio mtoto mwingine pia apate nafasi ya kupata ajira, ndio tufanye mpango ya housing, watoto wapate kazi. Tufanye mpango ile ya special economic zone, watoto wengine wapate kazi. Tufanye mambo ya KIPES, watoto wengine wapate. That is all we are saying, good people. Ama namna gani jameni? Na unajua watu wengi hawataki tuseme ukweli. Hata hawa wenye wanajaribu kutupinga walikuwa wanasema tu juzi wanasupport hii mpango yote, lakini kwa sababu wanataka kuleta ukora ya upinzani ati wanaanza. Kwanza nilikuwa naona hata mwingine jana, mtu amechaguliwa, almost 70% ya watu wamemchagua wanaishi kwa slum, alafu yeye anapinga mpango ya slum upgrading. Si huyo ni mtu wazimu? How dishonest can you be as a leader? The people who voted for you live in informal settlement. And today you are opposed to a program that will give a decent house to the people who voted for you so that they stop living in slums. Surely. Viongozi tuachane na utapeli, marafiki zangu, please. So, hao wabunge mnawapatia instructions waende wapitishe finance bill ama waende waangushe? Waende wapitishe? Waende warekebishe ama wapitishe vile ilivyo? Hebu nione wala wanasema wapitishe. Tupitishe ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu jameni. So watu wa Kirinyaga, mimi nataka niwashukuru sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutafanya bidii. Kuna maneno nimesema siwezi fanya. Hiyo ya kwenda kukopa pesa, hapana. Hapana. Hata hawa magavana wetu walikuwa wananipigia kelele, oh, tumechelewa miezi 2, tumechelewa miezi 3, tumechelewa. Nikamwambia wacha nijipange kidogo. Lakini sasa nimelipa pesa yao kwa sababu nilikuwa na mpango. So nimelipa ile nililipa last week bilioni 33, next week nalipa hiyo ingine, alafu dunia itasonga. Lakini msinisukume ati niende nikope pesa, hapana. Wani twendeni tu pole pole, pesa tutalipa, lakini si ya kukopa. Ama ni aje jameni? Si mtanisaidia? Wapunguze speed kidogo, si ndio? Lakini mimi ni supporter mkubwa ya counties. I want to promise our county governments we are going to pay all your dues. Kidogo kidogo tu, mos mos. Pole, namna hiyo, namna hiyo. So again, to tell our counties, we paid 30-something billion last week. We're going to pay the other 30 billion next week, and we will try and see before the end of the month tumalizane na nyinyi ndio tuvuke mwaka sisi wote tukiwa sawa sawa, because we want to support our counties to deliver their programs. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaeleze ya kwamba watu wa Kirinyaga, nimekubaliana na Riggy G. Hii facility iko hapa ni mzuri sana. Hii ya hospitali, hasa hiyo ya maternity, hapo iko sawa kabisa. Mi naona vile Riggy G amesema, hii maneno ya pombe lazima tukomeshe. We must. Hatuwezi kuwa nchi ya walevi. Tunataka kuwa nchi ya wafanyikazi. That is how we cannot be a drunk nation. We must be a working nation. So mambo ya ukora ya ulevi, na tumekubaliana na watu wa NACADA ya kwamba we are going to review all the legislation to make sure that illicit drinks, mambo ya ethanol, mambo ya vinywaji yenye iko na sumu lazima tuikomeshe. Na watu wa provincial administration, wewe kama chief, wewe kama mzee ya nyumba kumi, hauwezi kuwa mahali pale watoto ndio hawa wanalala kwa mtaro, wengine wanahangaishwa na madawa ya kulevya, na wewe uko pale kama kiongozi. We have to work together. Tuulize pia kanisa zetu, watu wote wa dini, tuungane, wazazi, sisi wote, we make sure that we work together Towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya, ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi, ndio tupange ajira ya hawa vijana vizuri. Nakubaliana pia ya kwamba wewe Anne Waiguru, vile umejenga hiyo hospitali, maneno ikikaakaa namna hii, hawa watu wasipojipanga, wewe ujipange. Na kwa sababu hata Riggy G naye anatoka sehemu hii, Anne Waiguru akichelewa, Riggy G pia ajipange. Ama namna gani? Akituongezea wawili watatu iko shida. Kwanza mimi nasikia yeye ako na wawili peke yake. Heri mimi niko na sita. So wewe Riggy G bado uko na kanafasi. Si ndio? Tujipange pange sote ndio tupeleke mambo yetu mbele, lakini kwa mpango. Si ndio? Kwa mpango. So tuendelee namna hiyo. Mwisho kabisa, mimi nataka niwaeleze watu wa Kirinyaga, watu wa Kenya, ya kwamba hatuwezi kuruhusu vikundi haramu. I want to say, na nataka niseme, wale viongozi wetu wa upinzani wanajaribu kutueleza ya kwamba wanataka ati warudishe Mungiki, ati wakuje waanze mambo ya bangi, ati wakuje waanze kutoa wananchi ushuru isiyo halali, ati wakuje waangaishe kina mama wetu. Mimi nataka niwaambie wale viongozi wa upinzani, please, good people, kama mnafikiri hii Mungiki ni kitu ya maana sana, pelekeni watoto wenu kwa mambo ya Mungiki. Wachana na watoto wa taifa letu la Kenya. And I want to promise you, mambo ya Mungiki haiwezi kurudi Kenya hii. Tunajua hasara ambayo imetupatia. Tunajua vile vijana wetu wameangaishwa na haya mambo ya Mungiki. Haiwezekani. We cannot accept that in this day and age we have people who want to circumcise women, who want to engage in drug abuse, who want to engage in matters of, I don't know, illegal taxing of citizens. That will not happen in Kenya. And it will not happen. Sijui kama tunaelewana. So wale wanajaribu kutuletea hiyo kasumba ati wako na mpango ya kuleta mambo ya Mungiki kurudisha hapa, ati ndio watumie kwa mambo ya siasa, wapange mambo ya sera, wakutane na sisi kwa mpango ya sera, wawache mambo ya fujo, wawache mambo ya kulete mambo ambayo yanaturudisha nyuma kama taifa. So ile mipango ingine yote, hii kazi si mnaona inasonga vizuri. Deputy wangu ndio huyu anafanya kazi pande hiyo, mwingine anafanya kazi pande ile, mawaziri wanafanya kazi pande ile, mimi nasukuma. So hiyo ndio plan yetu ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Support my deputy even as he works on the sectors that I have assigned him and all the others. Na mawaziri wetu tutafanya kazi. And the county governments are doing a good job. MCAs, endeleeni kushikilia county government ndio tuweze kupata maendeleo katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kirinyaga, mimi nawapenda sana. Ningependa kulala na huku, lakini sasa kibarua ndio imenizidi, lakini nitarudi hivi karibuni. Nawatakia heri, Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana.